Changamoto zake na tukasikilize moja moja, vipi tunaweza kutoa changamoto hizi. Na naomba ukija changamoto zako iwe sio kwa sababu ya peke yako wewe, kwa sababu ya Waislamu kwenye kijiji. Naomba penye Waislamu wengi, hata sio mji wako, karibu na mji wanahitaji msikiti, basi zungumza. Tuna hichi grupu la dini, toa maoni yako pale, toa fikra zako pale, toa malalamiko ya Waislamu katika mji. Tuwe tunapendana, tuwe tunashirikiana, tuwe pamoja katika kuendesha gurudumu hili la Islamu. Mzee Haruna, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na baraka, amekuwa pumziki, kila mara ananiletea habari, mzee, nimepita na pikipiki yangu sehemu fulani, nimekuta Waislamu wengi hawana msikiti, au nimekuta watoto wengi hawana madrasa, au nimekuta wanawake wanaomba vifaa. Ingekuwa sio Sheikh Haruna, ni pamoja kweli na wengine kina Naso, Masudi, Habibu na wengine wananieleza, nisikuwa najua chochote cha kufanya au cha kusaidia. Lakini mambo mengi Mzee Haruna namshukuru na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na baraka, kwamba misikiti mingi tumejenga kwa kufikia wewe. Na Sheikh Haruna hakuwa kuzaliwa kwa Uislamu, kaingia, Mwenyezi Mungu amjalie, kaingia Uislamu na kajua thamani ya Uislamu. Ukiwa umezaliwa Muislamu hujui Uislamu, unajua hii Uislamu ni dini tu, lakini umeingia katika dini ya haki, dini yenye faida, dini yenye thamani. Wewe ukiacha Uislamu ndio utajua thamani yake. Sasa hivi umezaliwa Muislamu, thamani hujui sana. Muulizeni Mzee Haruna. Na ukiwa katika Uislamu vita ni vingi. Mzee huyu anapigwa vita vya kila aina, na wewe ukianza kuwa unasaidia Uislamu, imani yako ni kubwa, basi jijue wewe unachokoza watu, unachokoza binadamu wenzako, unachokoza majini, unachokoza wasiokuwa na Uislamu, unachokoza mpaka Uislamu. Katika maadui wakubwa sana ni Muislamu wenzetu. Hawa wanatujua, tunasali nao, lakini hawa wanakuwa mambo yao chini chini, kupiga vita Uislamu, kupiga wewe, kusema wewe na kufanya wewe utolewe katika sehemu yako. Hawa ndio wanafiki, na Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hawa ndio watakuwa katika chini kabisa ya moto kuliko hata hawa wa Wakristo au hawa wasiokuwa na dini. Kwa hiyo ndugu yangu, jitahidi sana Kristo wasiokuwa na dini na kwa Waislamu wenzetu. Sisi tutapata habari fulani fulani na jitahidi. Kitu kingine, tumejitahidi kununua simu za kila aina. Hizi simu hatununua kwamba msichezee au kutumia kuona mambo mabaya. Sisi tumetaka kuona jitihada yako. Ni lazima unaandika andika kwenye simu hizi, kwenye grupu. Tunalo grupu la dini, dini yetu. Kila mmoja, kila maalim yumo kwenye grupu hili. Kwa hiyo ukitoa maoni, ukatoa nasema idea, mawazo kwamba jamani, mimi nahisi tufanye hivi na hivi na kitu kizuri, tunajua sisi kwa fulani anastahili. Kwa kweli sipendelei, lakini Mwalimu Seif Kaido na Ngale na wako wengine wasahau majina, wanashahidi sana, watu wanne watano hivi, kila mara wamo kwenye grupu, na kuna wengine hata siku moja hatatokea, huyu hatapata nyongeza hata hizi 20,000, saa nyingine siongeze baadaye. Sasa itaongezwa, lakini ujitahidi mambo kama haya kuonyesha uhodari wako, basi mtatusamehe. Naona kama haifanyi kazi. Imekwisha.
Umeme umekata.
Imekwisha betri.
Umeme umekatika.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimefurahi sana kukutana na nyie, na ndiyo ilikuwa aim au ilikuwa purpose, malengo ya kuja mpaka huku mbali. Sipumziki, nimefika tu Dar es Salaam, tukaenda mpaka Ifakara.
Wakala sasa kufika ni masaa si 7 manane, tumefika kule Taabani. Wenzangu wanakuja 6 wa Dar es Salaam. Sasa mzee, hata kilemba mkiacha. Nikamwambia nimechoka sisi hata kukivaa. Nikakimbilia kitanda kulala. Ndugu yangu hapa Yusuf, kijana huyu anajitahidi sana sana, na ndio inanifanya mimi ninarudi huku kwa sababu naona kuna mtu anasaidia. Ndugu Saudi na Nasor na Habibu hapa na Tamim na wenyewe wanajitahidi sana kunifanya mimi niwe nakuja kila mara huku na kunifanya mimi niwe nasaidia zaidi. Naona alhamdulillah kila tunachokitoa kinafanya kazi. Tukisema tufanye msikiti, nikija naona msikiti umeshamaliza. Lakini siku za kwanza kabla hajakushirikiana hawa jamaa, ilikuwa hela nyingi sana zinapotea, nyingi sana. Na Mwenyezi Mungu anajua yote, Samia Basir. Nimeamua juzi tu kwamba hapana, nafika mpaka Tanzania, acha nikaone ndugu zangu, nikaone walimu wetu.